Moja, sisi tunaenda kule tunachukua alama tatu. Hapa tayari Yanga ashatutia hofu, ashatutia pressure. Mpira mkubwa na clean sheet unaendaje? Baada ya hapa tukisha tu tukiangalia mechi yetu, tuna kikao cha dharura.
Ah bwana.
Unashauri wafanyeje?
Nakwambia
Mrudi kwenye
tusepe kwenye kanuni ya tisa. Kanuni ya tisa ya mabadiliko ya uwanja inasemaje kuhusu taarifa? Taarifa hata kama haijazungumzia msemaji pale, tung'ang'anie pale pale tulipokuwa tunang'ang'ania.
Kwa nini Ali, kwa nini atangaze?
Kwa nini hali atoe taarifa? Tung'ang'anie pale pale, otherwise tukienda Zanzibar hii balaa litamia kule. Yanga tayari ana morali na Yanga akiwa na morali, tulia tulia mwandishi, Yanga akiwa na morali, kinachofuata ni saba.
Sawa.
JKT ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ulinzi kala tano na hapa KMC angekuwa Zanzibar huyu anakula nane, sisi tutapigwa ngapi? Tusepe tu.
Lakini wanasema Yanga kacheza huku kagonjweka, hajachangamka kama yule Yanga yule anayefahamika.
Na nakwambia aje, Yanga amepumzisha mashine Pacome, umemuona hapo. Alafu Yanga watuona sisi wajinga, eti watuambia Mzize mgonjwa, Mzize mgonjwa, kaumia lini? Kashapona.
Mmewashtukia.
Mitego hiyo sasa, angalia hii hapa. Yaani mimi kwa kweli leo nimeumia kwa sababu tunaenda kule kama underdog na tunaenda kupambana na Yanga mwenye morali, atatuzalisha. Kwani dabi hamna uwezekano wa kuahirisha?
Kwa nini?
Wamesogeza masaa, hamna uwezekano wa kubadilisha ratiba.
Kwa hiyo unataka dabi isogezwe mbele.
Ipelekwe mbele Yanga angalau morali ikate, kwa sababu angalia leo tuna tarehe ngapi? 25, zibaki siku 4.
Peleka mbele hadi lini Mchome?
Sasa hatuwawezi, performance wanaonyesha Yanga ni kubwa ukilinganisha na sisi tunapocheza. Unajua kuna performance ya Libasse Gueye, kuna performance ya Anicet Oura, sio performance ya Simba. Ile ni performance ya mchezo ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia Yanga, build up inaanzia nyuma, inakuja kati, inakuja mbele, tunaenda kupiga magoli ya kwenye kideo. Magoli kama Manchester City, kama Manchester United, pasi zinapopigwa. Kwa kweli mimi Yanga leo nawaogopa.
Mchome, Depo ameendelea kufunga kama kawaida yake kuelekea sasa kwenye dabi, pengine kuna haja ya kumwekea ulinzi mkubwa.
Yaani Depo sio ulinzi. Hata tuchague timu nzima ikamkabia yeye anafunga, kwa sababu anafunga magoli magumu, anafunga magoli rahisi, anafunga magoli mepesi, yaani vyovyote unavyokuja juu anaweka, chini anaweka. Aina ya mabeki tulionao, tuna yule nani Ismail Toure, Rushine De Reuck anaonekana amechoka kabisa, atakimbia slow motion. Angalia Yanga inavyokimbia. Yaani kipindi wewe umechoka yeye ndo anaanza upya. Sasa Depo anavyofunga na ana mwendelezo, kila mechi anafunga unajua. Sasa kutoka hapa hadi kwenye dabi kuna siku tatu, Depo bado atakuwa ni wa moto. Depo akija kufunga kule ndo balaa lingine. Na bora Yanga asikutangulia. Yanga akifunga goli ndo upate hata on target, kwa sababu ana defense imara sana. Huu mpira jamani, ukiacha ushabiki maandazi, kuna venye Yanga anajitenga na vilabu vya Tanzania. Yaani Yanga anazidi kujitofautisha. Yanga amefeli ndio kimataifa hajavuka, lakini hii hasira anayotuletea kwenye ligi anatukomoa kwa kweli. Yeah.
Mchome, watu wanasema Yanga ni mbovu kama hujacheza naye au akicheza na timu nyingine.
Yanga mwanangu nisikilize. Ukimsikia mtu anasema Yanga ni mbovu hujacheza naye, zima simu, zima kamera afu mfuate umuulize kweli.
Eh?
Uulize kweli Yanga mbovu hujacheza naye. Yanga ucheze naye ni mzima, Yanga usicheze naye ni mzima, Yanga unaenjoy kumtazama, Yanga unaenjoy kumshabikia. Mimi kinachosababisha nibaki Simba ni kwa sababu tu ni timu yangu nayoipenda. Lakini kwa burudani hizi mapema nilikuwa nimekaa na watu wamefunga. Wanaambia Mchome, wallahi kwa raha anazotupa Yanga hatusikii swaumu.
Eh?
Wewe angalia somo inavyokuangua sasa hivi, najua hili. Watu wana enjoy somo, wamesahau kama wamefunga.
Kuna maandiko yale yanasema kocha wa Yanga sio kocha. Wewe umeyaona?
Nisikilize nikwambie, wale ni wachambuzi wetu na zile ajenda tunazijadili kwenye grupu, na mimi nimo nazionaje. Basi nakwambia.
Mchome.
Wale wachambuzi wetu kwenye grupu tumo. Wachambuzi wetu, sijakwambia wa Simba, nakwambia wachambuzi wetu. Sawa, usitafute kesi. Mimi mwanasheria wangu yuko busy. Kwa hiyo nawaambia tu kitu kimoja. Wale wachambuzi wanatumwa tu kuharibu haribu mipango, lakini Yanga ameshindikana kwenye ligi yetu.
Mchome, urejeo wa Prince Dube pengine leo umeifanya Yanga imeflow vizuri zaidi.
Alafu ni wajanja Yanga. Kwa kuwa tuambia Dube mgonjwa, si Dube hajisikii vizuri. Dube anakimbia kama hajafunga. Na pale unaambiwa Dube yuko kwenye somo kwa Rezma, mtoto wa Mungu yule. Yuko kwenye somo anakimbia vile, lakini niko nasikia za ndani kwamba uwezekano wa Dabi wasifunge upo mkubwa. Hawafungi. Wanatufanya nini hapo?
Dabi saa 12 watu washafuturu tayari. Saa 2 dakika 15.
Ndio maana mimi nalia pale pale.
Eh?
Tusiendi jamani, tusije tukadhalilika. Kwa sababu gani? Injinia yupo. Nimesikia za ndani hadi tajiri yupo na kaweka bonus ya bilioni 1. Kuna nini hapo?
Eh?
Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha iko kwenye account.
Kule tajiri toka hata bilioni 2.
Amewambia itachukua siku ya dabi B.
Lakini usisahau pia hata Simba alishinda mchezo uliokwisha na alipiga mpira mkubwa.
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu.
Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi Yanga apigi ndefu kama mjafuatilia bado wasanue. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unakuwa chini zinagongwa draft mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound ya set pieces au kona au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu sukampa nani aliseti Auros amna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
Mimi sijaifahamu hiyo, inasemaje?
Tuirudie Ally Kamwe.
Inasemaje hiyo? Kanuni ya
Hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Kwa hiyo mshikilie hapo na msiende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Na nataka kuzalilika. Wote angalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwandishi utakiri jamani. Kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality. Wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake ndani ya Yanga Afrika.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauli? Anatutambia. Shabalala kafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unaweza Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi akipita shangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia MCHOME bado dabi.
Eh?
Shabalala akaniambia mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia.
Na niliona uko naye karibu pale.
Akaniambia MCHOME bado dabi.
Ukamwambiaje?
Niliumia.
Ulishika kichwa?
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala tupanie. Shabalala tupanie.
Kwa kazi mnayo.
Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule, dabi tusepe.
Dabi?
Tusepe.
Bwana shukrani.
Pamoja sana.